Haleluya. Namba 21 tenzi. Namba ya 121. Liko lango. Naomba uchangamke. Haleluya. Uchangamke.
Yes. Hapo hapo ulipo unaweza kumpigia Yesu makofi kidogo.
Lango moja wazi, na wote waingiao lango ndiye
Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
lango,
Lango, lango, lango,
lango
la mbinguni li wazi.
Unaweza kumchezea Bwana namna hii. Yesu ndiye lango hili
Hata sasa li wazi.
kwa wakubwa na wadogo,
Tajiri na maskini.
lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
lango, lango,
Lango, lango, lango,
la mbinguni
la mbinguni li wazi.
lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana,
wote
waingie kwake.
lango,
Lango, lango, lango,
lango,
la mbinguni li wazi.
Hakika Yesu ndiye lango la mbinguni. Haleluya! Namna hii. Hili ni lango la
Ni lango la rehema,
kila mtu apitaye.
hata machozi tena.
Lango ndiye
Lango ndiye Yesu
Yesu Bwana,
wote waingie kwake.
wote lango,
Lango, lango,
Lango hili
Tutatua mizigo,
tuliochukua kwanza,
tutavikwa uzima.
Lango ndiye
Lango ndiye Yesu
Yesu Bwana,
wote waingie kwake.
Lango
Lango, lango,
lango la mbinguni
li wazi.
Lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
wote Lango, lango, lango
Lango, lango, lango la mbinguni li wazi.
Hey. Ima ndugu tuingie,
Lango halitafungwa,
likifungwa mara moja halitafunguliwa. Yes. Lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana,
wote
waingie kwake.
Lango,
Lango, lango,
lango la mbinguni
li wazi.
Lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana,
wote
waingie kwake.
Lango, lango, lango
Lango, lango,
la mbinguni
li wazi.
Haleluya. Unaweza kumchapia Bwana makofi.
Isingekuwa ni wewe, ningeshachekwa na wale. Isingekuwa ni wewe, wangeshaniweka mbale. Milele daima kanami, maana naposhindwa jiombe unanisikia. Wendo maji ya uzima kanami, naposhindwa jitetea wanipigania. Ni wewe mfalme Baba. Hii nyimbo leo praise mtanisaidia. Nikisema ni wewe mfalme Baba, nyinyi mtakuwa mnaitikia ni wewe, huwezi niacha mwenyewe. Mtumishi wa Mungu, angalia nyimbo inaitwa Ndio.
Ningeshachekwa na wale, ikiwa kama sio wewe, wangenitesa wale, ikiwa kama sio wewe, wangeshaniweka mbali. Milele daima kaa nami, maana naposhindwa jiombe unanisikia. Wendo maji ya uzima kaa nami, naposhindwa jitete wanipigania. Ni wewe mfalme Baba, huwezi niacha. Ni wewe Yawe Baba, huwezi niacha, na bado nasubiri, nasubiri, bado nasubiri, mimi nasubiri, yani nasubiri. Baba, mi sijachoka kungoja, maana ulichoniandalia sijui. Wanapambana kwa visa na hoja, maana imani yangu hawaijui. Waoneshe nguvu zako, waoneshe uwepo wako, waoneshe kwamba mimi ni mtoto Wako, waoneshe nguvu zako, waoneshe uwepo wako, waoneshe kwamba mimi ni mtoto wako. Ni wewe mfalme Baba, huwezi niacha. Ni wewe Yawe Baba, huwezi niacha, na bado nasubiri, ndio yako Baba, nasubiri, ndio yako Baba, bado nasubiri, ndio yako Baba, mimi nasubiri, ndio yako Baba, yani nasubiri.
Mimi nasubiri,
Ndio lako Baba,
bado nasubiri,
ndio yako Baba,
bado nasubiri,
ndio yako Baba,
mimi nasubiri.
ndio yako Baba.
Amen. Wangapi mnasubiri ndio yake? Asante kwa kuniokoa Baba kwenye matope matopeni, umeniangazia nuru, umeniondolea dhambi. Oh, msingi wa msamaha wa dhambi zangu ni dhabihu yako Kristo. Niko salama hata ukinichukua leo, nahesabiwa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wangapi wanaamini malaika wametawala mahali hapa? Basi piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Naona watu hawajachangamka bado. Sijui wanawaza upolo nyumbani. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Ya, kwa majina anaitwa Nicolaus. Ni ndugu yake Zakayo. Alinialika toka wiki iliyopita. Nilikuwa natamani kuja siku yoyote ila nikasema Jumapili nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nitaimba live Bwana. Unateseka na nini? Jambo gani linakusumbua? Hey. Kwa nini ujiamini? Unaye Yesu atakuokoa. We mama, kama majaribu yapo mengi, amini utayashinda. Hey. Katika yeye nimeyashinda mengi, amenipa ujasiri. Shetani pita kule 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 kule, shanikosa shanikosa. Shetani pita kule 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 kule, shanikosa shanikosa. Woza twende. Shanikosa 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 shanikosa. Twende. Shanikosa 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 shanikosa. Woza, piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Niongezee biti kidogo, niongezee biti kidogo. Oh, nani kama G, King of Kings, upako ndo ngingingi, baraka ndo ngingingi, uzima ndo ngingingi. Nani kama G, King of Kings, upako ndo ngingingi, baraka ndo ngingingi, uzima ndo ngingingi. Unateseka na nini wewe? Unasumbukana nini mama? Jambo gani linakutesa? Kwa Yesu pako ngi ngi ngi. Wenjo kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha, kuna raha. Wenjo kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha,
Kuna raha.
Woza, kuna raha, kuna raha, kuna raha, kuna raha, kuna raha, kuna raha. Hapo Aokoa, anaponya, abariki, ainua. Kuna raha, kuna raha, unateseka nini?
Mungu wetu ni mwema, tunayaona mengi mema maishani mwetu, yeye ni mwema, kila siku kila saa ni mwema. Mungu wetu ni mwema, tunayaona mengi mema maishani mwetu, yeye ni mwema, kila siku kila saa ni mwema. Nilipoumwa niliona ukiponya, nilipofiwa niliona mfariji, niliposingiziwa niliona mtetezi, nilipofukuzwa niliona kimbilio. Nani kama wewe Baba? Nani kama wewe? Tumeuona wema wako. Mungu wetu ni mwema, tunayaona mengi mema maishani mwetu, yeye ni mwema, kila siku kila saa ni mwema. Mungu wetu ni mwema, tunayaona mengi mema maishani mwetu, yeye ni mwema, kila siku kila saa ni mwema.
Ni mwema, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwema.
Ni mwema, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwema.
Ninaja nawe.
Nilikuita ukaitika, ukanionyesha matendo makubwa. Hey, yeah. Maisha yangu yote, maisha yangu natoa kwako, wewe Muumba, wewe mshindi. Hey, yeah. Ninaja na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, mmependeza. Hebu mwambie jirani yako umependeza. Usipomwambia basi wewe una wivu. Na Mungu hapendi mtu mwenye wivu. Haleluya. Mimi naona mmependeza jamani, mmependeza kabisa. Haleluya. Utukufu ni kwa Yesu. Haleluya.
Amina. Na kwenda kutoa matangazo. Haleluya. Tangazo la kwanza ni kwamba Yesu anarudi. Haleluya. Kwa hiyo tukae, yani tusikae mguu upande, mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Tukae sawa sawa kwa Yesu. Haleluya. Amina. Lakini pia tangazo la pili ni kwamba siku ya leo tuna tamasha la kusifu na kuabudu mahali hapa. Kwa hiyo najua wote mmekuja mmejiandaa kwa ajili ya kumsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Lakini pia tangazo langu la mwisho ni kuhusu wageni. Leo Mungu jamani ametuletea wageni wengi, wengi kweli kweli. Naomba kama ni mgeni umekuja siku ya leo, naomba tusimame. Haleluya. Naomba tusimame wageni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Nicolaus Maitini, nimeokoka na mpenda Yesu. Natokea kwa mchungaji Baraza, mwananchi pale, kanialika ndugu yangu Zakayo.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Kwa majina naitwa Edina Makanta, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi nimetokea Chole, ila kwa sasa niko hapa, niko likizo.
Amina.
Kwa hiyo tutakuwa pamoja kwa muda wote ambao
Amina. Haleluya. Jamani, naomba tupashe kwa ajili ya mgeni wetu. Karibu dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninawapenda.
Tunakupenda pia.
Amen. Kwa majina naitwa Mary Mwakitalima. Ninakaa hapo Spenko hapo.
Amina.
Amen.
Amina.
Nimeokoka nampenda Yesu, lakini pia naabudu kanisa la EAGT Chanika kwa mchungaji Bernard Pendeza. Lakini pia inaweza ikampendeza Mungu tukaungana pamoja mahali hapa.
Amina. Yeah, jamani vigelegele viko wapi?
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani mimi nasikia raha kwa kweli.
Amen.
Sijui wewe unasikiaje.
Haleluya. Amen.
Haleluya.
Mwenyeji wangu ambaye amenikaribisha ni Mama Disma, lakini nilivyompitia yeye akasema nimechelewa kidogo, kwa hiyo naweza nikaja ibada ya mchana.
Amina.
Kwa hiyo ikabidi mimi nikasema kwa kuwa nimeamua, na toka siku nyingi ulikuwa ukinikaribisha twende twende dada, ni mdogo wangu yule.
Amina. Amina.
Kwa hiyo nikasema basi mimi ngoja nikuache ili mimi ngoja tu niende ibada ya asubuhi kwa kuwa mchana nina mambo mengi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Amina.
Kwa mwenyeji wangu alionikaribisha ni Mama Dismas.
Amina. Haleluya. Jamani, naomba tutulie kidogo. Jamani, kaka pale karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Kwa majina naitwa Steven Derrick Msukwa, mimi mkazi wa Mbeya.
Wow. Jamani.
Kwa hiyo
Amina.
kwa sasa hivi nimetoka pale picha ndege, ila kwa sasa hivi kidogo niko hapa Mkoroshini.
Amina.
Kwa hiyo ndo nilikuwa nasali pale katika kanisa la KLPT kule nani Pentecost.
Amina. Hapa kaka jamani, karibu. Ni mahali sahihi kabisa jamani. Karibu kaka. Haleluya. Jamani, pasha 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 pasha. Makofi matatu nayo ni ubarikiwe na Bwana. Haleluya. Haleluya. Ah, jamani mimi nasikia raha.
Naomba nikushukuru mchungaji kiongozi kwa unyenyekevu mkubwa sana sana kwa nafasi hii nyingine. Nimekuwa nikipata heshima ya kipekee kwako, na wakati fulani kuweza kufanya explanation siwezi, lakini wewe unafahamu jinsi gani mara zote moyo wangu umejawa na shukrani kwa Mungu kwa ajili yenu. Mmekuwa watu wa pekee sana. Nashukuru sana. Elewa tu nashukuru. Bwana asifiwe. Lakini pia nyinyi wapenzi wa kanisa hili zuri la The Door to Heaven Church, naomba niseme asante kwako. Mara zote nimekuwa nikipata kibali katika moyo kwako. Barikiwe sana. Nafurahi tena leo kuwa hapa. Naomba nikukaribishe ukanipe ushirika tunapokwenda kujifunza maneno ya Mungu. Lakini bila kumsahau mke wangu kipenzi Jessica Eliasi, analisalimia kanisa, na wakati niko hapa akanitumia message, naambia lisalimie kanisa, mwambie ninawapenda sana na Mungu akinijalia nitafika niwaone. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi naomba tukaangalie maneno ya Mungu Kwenye daftari na kalamu wawe pamoja na mimi. Haleluya. Leo tutakwenda kujifunza somo linalosema au lenye kichwa kinachosema ili uweze kupokea ahadi kuu ya Mungu ndani ya Kristo Yesu ya kukupa tumaini katika kesho yako, ni lazima uwe na imani. Ili uweze kuipokea ahadi kuu ya Mungu ndani ya Kristo Yesu ya kukupa tumaini katika kesho yako, ni lazima uwe na imani. Bwana asifiwe. Na mstari wetu mkuu ambao utakuwa ni kiongozi unatoka kwenye Yeremia 29 na ule mstari wa 11. Kwa utafungua hapo. Wewe haya maelekezo kama utaweza kusummarize, summarize. Na mimi wala sitaki kuyapindisha kwa sababu ndivyo Mungu alivyonielekeza tu niyaweke kama yalivyo. Halafu tanielewa. Kwa nini Mungu anatumia sana imani kama lango la kumleta mtu kwenye mapatano? Ni swali hilo, kwenye mapatano. Sababu shetani, unachotakiwa kufahamu ni hiki. Sababu shetani alichokifanya cha kwanza pale kwenye bustani ya Edeni. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ina sound kichwani, acha nizungumze, nitapata freedom kidogo. Nimekuuliza pale mwanzoni, nimekutengenezea maelezo hayo, huwezi kuelewa kwamba kwa nini Mungu anatumia sana imani kama lango la kuja kwenye mapatano na mtu. Ni kwamba kwenye ile bustani ya Edeni, unaposoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Bwana asifiwe, as I told you before kwamba mtu ni kiumbe cha Mungu, hiyo haiwezi kupingika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani alichokifanya kwenye ile bustani ya Edeni, alipomjia yule mwanamke, alichokifanya shetani, kwa sababu mtu alikuwa chini ya authority au mamlaka au utawala, au alikuwa miliki au mali ya Mungu. Kwa hiyo mtu alikuwa na receive order kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani mtu alikuwa yuko under control by God. Tuko pamoja? Kwa hiyo shetani alichokifanya ni kwamba alipokuja kwa mtu, cha kwanza alichokifanya ni kuhakikisha kwamba ile trust, ule uaminifu uliokuwepo kati ya Mungu na mtu anauondoa. It means anatengeneza kitu kinaitwa gap. Bwana asifiwe. Lile gap, ishara ya kwamba mtu aondoe uhakika kutoka kwa Mungu aliyemtengeneza, anayemtegemeza, halafu huo uhakika auhamishie upande mwingine. That's why shetani alichokifanya, alimwambia mwanamke maneno haya: hamtakufa, hakika hamtakufa. Bwana asifiwe. Ile sentensi ni rahisi kuisoma kwamba hakika hamtakufa, lakini alichokuwa anakitaka shetani, kwa lugha nyingine alikuwa anataka mwanamke au mtu aelewe kwamba huyu Mungu ambaye ninyi mnamtumainia na kumwamini sivyo kama mnavyomfikiria. Kuna kitu fulani ambacho amekibinya ili ninyi msifaidi. Kwa hiyo mtakapokifanya kile kitu, maisha yenu yatakuwa zaidi ya pale mlipo. Kwa hiyo ni kama kuna kitu fulani ambacho mmenyimwa, ni cha maana sana. Mungu ni kama tunasema nini? Amewafanyia kiroho cha korosho. Kwa lugha nyingine anawaambia yani hata hawapendi. Yani msifikirie hivyo sijui kwamba nini. Amewazuga. Kwa Sasa unajua Mungu alimwambia Adamu kwamba utakapokula lile tunda au utakapokula yale matunda ya ule mti, akamwambia hakika mtafanyaje? Mtakufa hakika, au utakufa hakika. Shetani naye anakuja kumpa hakika nyingine mtu. Sasa ndiyo unanielewa sasa kwa nini ninakwambia kwamba shetani kusudi lake lilikuwa ni kumuondolea uhakika mtu kutoka kwa kumwamini Mungu wake aliyemtengeneza, ahamishie uhakika upande wake. So kilichotokea sasa, baada ya mtu kuwa amemdoubt Mungu, amemwekea shaka Mungu kwamba kweli Bwana, kitendo cha kusema kweli Bwana manake ametia shaka. Unajua nini kilitokea? Ile gap aliyoiacha mtu, hiyo gap akaitumia shetani kujichomeka hapo katikati, akamtoa akamweka kwenye upande wa kwake. Bwana asifiwe. Do you know kwamba mtu anatawaliwa nafsi? Bwana asifiwe. Mtu hatawaliwi mwilini, anatawaliwa ndani. Nafsi inatawaliwa kwanza. That's why kuna msemo unasema winning the souls, kwamba kuziwini nafsi. Ukifanikiwa kuwawini watu nafsi zao umewachukua. Kwa shetani akafanikiwa kuiwini soul ya nani? Ya mtu. Na alipoiwini ile soul akamweka upande wake. Do you know kinachoendelea? Alipomweka chini ya mamlaka yake, so mwanadamu hapokei tena oda kutoka kwa Mungu na kuifanyia kazi. Anapokea oda kutoka kwa shetani, na hicho ndicho anachokifanyia kazi. So when God, Mungu anapokuja kumpa oda mtu, anakuta kwamba ile oda haitekelezwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu tayari tena hayuko chini ya control ya kwake, yuko chini ya control ya mamlaka mengine. So shetani ndiye alikuwa na uwezo tena wa kuanza kusema hapa nenda, hapa usiende, na mwanadamu anatii. Unajua baadaye Mungu anakuja baada ya majanga kuwa yametokea, maisha yamebadilika pale. Mungu anakuja anaita Adamu, uko wapi? Adamu anasema, hasemi niko wapi, anasema nalisikia sauti yako bustanini nikajificha kwa sababu niko. Anauliza nani amekuambia? Halafu anaongeza swali lingine, au umekula wewe mti wa matunda niliyokuagiza usifanye? Adamu anasema yule mwanamke uliyenipa awe pamoja na mimi ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Mungu anamuuliza mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Unajua alichokijibu? Alisema shetani alinidanganya. Unaelewa hiyo sentence? Maana yake ni kwamba shetani alichokuwa anataka kukifanya ni kuhakikisha huyu mtu kwanza anamtolea uhakika, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kumhamisha mtu kutoka kwa Mungu kumleta upande wake. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? So alichokuwa anakifanya, ilibidi atafute uhakika wa kumpa ili ule uhakika uwe ni mkubwa kuliko uhakika aliohakikishiwa na Mungu. Kwa hiyo alipofanikiwa kuwini akamweka upande wake. So mwanadamu baada ya kuwa amefanya lile tendo, anakuja kugundua kumbe alichokuwa ameahidiwa upande huu sicho chenyewe. Ndio maana anasema alinidanganya, maana amegundua sio kweli. Bwana asifiwe sana. Unaelewa kitu? Kwa hiyo ule uhakika ambao Biblia inauita sasa imani, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu, nafikiri kama sio Waebrania ni Warumi, Waebrania, imani ni kuwa na hakika. Bwana asifiwe. Kwa ile hakika ikatolewa ikawekwa upande wa nani? Bwana asifiwe sana. Ijapokuwa mwanadamu anagundua kwamba shetani alimdanganya, lakini anakuwa tayari amekwisha kutoa ridhaa nafsini mwake ya kutawaliwa na Ibilisi. Kwa hiyo anajikuta yeye si yeye tena mwenye uhuru wa maamuzi, bali ni shetani. Bwana asifiwe. Bali shetani ndiye mwenye nini? Mwenye full authority juu yake. Lakini hata hivyo, baada ya shetani kuwa amemchukua mtu kiutawala, alihakikisha anampandia mtu hali ya ugumu wa moyo, kuhakikisha kwamba hata Mungu akija kumweleza ukweli wa mambo hapati nafasi Ya kuamini kirahisi na kurudi chini ya mamlaka mema ya Mungu. Unaelewa kitu nasema? Maanake ni kwamba shetani alipokwisha kumtoa mtu akamweka chini ya himaya yake, haikutosha tu alichokifanya, kwa sababu anajua huyu mtu ni lazima anaweza kufanya return. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akapanda hali ya ugumu moyoni mwake kwamba hata kama Mungu akija tena hawa watu kutaka kuwarudisha upande wake, ataimba kila nyimbo, huyu mtu itakuwa sio rahisi kumtoa. Kwa hiyo ikawekwa hali ya nini? Ya ugumu. Bwana asifiwe. That's why neno la Mungu linasema hivi, kwa sababu kimkiri Kristo ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako. Maana yake anaanzia na pointi ya kuamini wapi? Maana yake ishu ya kuamini ndiyo changamoto. Yaani shetani alihakikisha hicho kipengele cha kumwamini tena Mungu kinakuwa kigumu. Mungu ataimba sana. Ndio maana unaona tunahubiri neno la Mungu, lakini mpaka mtu akubali kuokoka ni issue. Sio yeye. Bwana asifiwe sana. Sio yeye. Maanake mamlaka ya shetani iliyoko ndani yake ndiyo inaoperate, inamgeuza kama usukani wa kitu fulani cha chombo cha nini, kama baiskeli au gari, kwa madereva ndo anaamua uende wapi. Mungu anipe neema ili tuende pamoja. Fungua Warumi 7. Warumi 7:15. Asante sana. Utaenda ukasoma kwa wakati wako. Unamsikia Paulo anachokisema kwamba kuna kitu, kuna jambo zuri analikusudia alitende. Unaelewa? Lakini Paulo anajikuta lile jema ambalo anataka kulitenda halitendi, anatenda lililo nini? Halafu anasema kwamba alichokigundua kumbe sio yeye anayetaka, ila ni ile dhambi. Unaelewa? Ni ile nini? Maana yake ni kwamba shetani ndani yake ndiye anayeamua. Ndiyo maana jema hapati kulifanyaje. Ndiyo nikakwambia kwamba shetani alihakikisha kwamba alipomkamata mtu, unanielewa? Maana anamiliki mazima, yeye ndiye tu mwenye nafasi ya kutaka afanye kitu gani, isipokuwa mtu awe ndani ya Kristo. Ndio maana Yesu anasema hivi, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka nini? Huru. Maana yake ni kwamba when you know, ukiujua ukweli wa Mungu, unanielewa? Huo ukweli ukishauelewa, so you become free automatically. Kwa sababu sasa unajua kwamba mbichi na mbivu ni. Ndio anasema kwamba mwana akiwaweka huru mtakuwa, utaifahamu kweli. Kwa hiyo mission ya Mungu ya kila siku kwa mtu, anamletea injili ya Yesu Kristo, ni kutaka mtu huyu afunguke, aielewe kweli, kwamba ukweli uko upande gani, huko sio kwako. That's why before nilikwambia wewe ni wa Mungu. Wewe ni wa nani? Wa Mungu. Na hiyo ndio maana shetani anahakikisha kwamba huo ufahamu wa kuamini sasa cha Mungu ndio issue. Lakini sio wewe, ni Mungu. That's why tunaomba neema ya Mungu iwasaidie watu, kwa sababu hata huu wokovu tunaosimama ndani yake, yani wewe hapo haukuamka asubuhi tu ukasema sasa naokoka. Sio wewe. Kuna neema ambayo Mungu aliiachilia ndani yako. Kwa sababu Yesu anawaambiaje watu? Anawaambia hivi, mtu haji kwa mtu hawezi kuja kwa Baba asipofanyaje? Haleluya. Haleluya. Lakini kuna Yohana 3:18 mpaka 21. Sasa ndio maana nimekwambia anahakikisha shetani hauamini. Ndio maana hapa tumesoma, kisoma 18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kufanyaje? Kuhukumia, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ukisikia jina, unajua jina la Yesu maana yake ni kweli ya Mungu. Unaelewa? Yaani tafsiri rahisi, ukisikia Yesu maana yake ni kwamba, ndio maana Biblia inamsema mimi, ndio maana yeye mwenyewe anajisema mimi ndimi njia, kweli na nini. Maana yake kwamba jina la Yesu maana yake ni kweli. Sawa? Maana yake unapomwamini Yesu maana yake umeiamini kweli ya nani? Unaelewa tafsiri sasa ya kumwamini Yesu? Au ulikuwa unajua tu Yesu Yesu Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo mistari nataka ukaisome mwenyewe kwa kuitafakari peke yako, utaunganisha na hizo point and then utaelewa. Bwana asifiwe. Lakini andika pia, ongeza hapo hapo Yohana 3:18b, utaisoma hiyo peke yake kama ilivyo. Hivyo Mungu kila anapotaka kumsaidia mwanadamu kumtua furushi la maisha ya uovu, mwanadamu hung'ang'ania na kuficha kabisa, akidhani ya kwamba ni jambo la maana. Sasa unaelewa Mithali 28:13 inasema nini? Inasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanyaje? Mwanadamu kila Mungu anapotaka sasa kumsaidia mtu amtue lile furushi, ndio maana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kufanyaje? Kulemewa. Manake huyu mtu ametwikwa likitu ambalo kwa hiari yake hawezi kulitua. Sawa? Sasa Mungu tena anakuja sasa Mungu kumsaidia kwa Kristo Yesu ili amsaidie kumtua nini? Kumnyang'anya lile furushi la dhambi ambalo amebebeshwa, la uovu, la matendo maovu ndani yake. Lakini Biblia inasema hivi, mwanadamu anafanyaje? Anajificha, anakataa kuja kwenye nuru. Na ndio unaelewa sasa kwa nini Mithali inasema afichaye dhambi zake nini? Manake mwanadamu kitendo cha kukataa, anang'ang'ania furushi na anajificha. Ili uweze kuipokea ahadi kuu ya Mungu ndani ya Kristo Yesu ya kukupa tumaini katika kesho yako, ni lazima uwe na imani. Mtu mmoja akuta anafungua Yeremia 29:11. Halafu naomba mtu wa Mungu, tutafungua Mwanzo 26. Mwanzo 1:26 tutaanza kusoma hapo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, huu mwito sasa, anza kunifuatilia nukta kwa nukta vizuri kabisa. Huu mwito ambao tunao wa kuingia au kuokoka au kuja kwa Mungu, Bwana asifiwe, ni hivi. Unaona haya maisha ambayo Mungu anatuita tuingie ndani ya Kristo sio kitu kigeni. Kwa nini sio kitu kigeni? Ninakwambia hivyo, sio kitu kigeni kwa sababu unapokisoma kile kitabu cha Mwanzo, angalia sasa. Unapokisoma kile kitabu cha Mwanzo kuanzia Mwanzo, sawa, sura ile ya kwanza mpaka unatelemka unakuja kwenye huu mstari wa 26. Unotice hiyo mistari ninayokwambia. Biblia inasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tulia kwanza. Maana yake ni hivi, project ya Mungu ya kuanza kuumba si dunia na mbingu na mazagazaga na kila kitu, sawa. Target ilikuwa kwa lugha nyingine nyepesi kama ni hivi, mpango wa Mungu wa hii project ni kuileta mbingu ndogo duniani. Halafu hiyo mbingu ndogo ampe mtu mmoja anaitwa mtu. Ampe kiumbe kimoja kinachoitwa mtu. Halafu hicho kiumbe kinachoitwa mtu akipe authority, akipe mamlaka, kijitawale kwenye hilo eneo. Yaani wewe tu ndiye mwenye final say. Na ndivyo ulivyo. Ila mpaka umwamini Yesu. Yaani wewe ndiyo mwenye final. Ndio maana anamwambia Petro, Yesu anamwambia Petro, lolote utakalo nitakupa funguo za wapi? Utakalolifunga hapa na wapi litafanyaje? So kilichotokea, tumfanye mtu kwa mfano wetu, manake Mungu na Yesu mwana wanazungumza kwamba sasa tufanye kiumbe kinachoitwa mtu kwa mfano wetu. Unaelewa maana ya mfano wetu? Manake sisi jinsi tulivyo, sawa? Jinsi sisi tu, manake kuanzia mamlaka tulio nayo, utawala tulio nao, mimi na wewe huku mbinguni, tumuumbe mtu, tumkabidhi sehemu ya hayo mamlaka. Tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Manake ni kwamba kwa lugha nyingine mtu alifanywa kama Mungu mdogo. Ndio maana Biblia mahali fulani inasema ninyi ndinyi miungu. Haleluya. Sasa kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Unajua kwa sura yetu manake ni nini? Manake ni hivi, jinsi tunavyo operate sisi huku mbinguni, tunavyotawala, tulivyo na power huku mbinguni. Wewe ndio maana malaika wanakutumikia. Do you know why? Kwa sababu mwana Mungu Baba na mwana mbinguni wanatumikiwa na hivyo viumbe. Manake vile viumbe vilikuwa created kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Malaika ni watumishi wetu kwa maana ya kwamba sisi tuna mamlaka kuliko malaika. Manake tumefanywa kwa image ya Mungu. Sasa unaelewa kitu? Unaelewa kitu? Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura.
Wewe msikilize tu Mungu, utaelewa. Msikilize tu Mungu kupitia mimi. Bwana asifiwe sana. Maanake malaika yuko chini yako wewe. Ndio maana ukitaka kumwabudu malaika, kuna watumishi walitaka kuabudu malaika akina Yohana. Akasema, mimi hutakiwi wewe kunifanyaje? Niko chini ya mamlaka yako. Mimi ni mtumishi. Unaelewa sasa wewe jinsi gani ulivyo na nguvu? Unaelewa jinsi gani wewe ulivyo na nguvu? Maanake vile viumbe vyote unavyoviona vya mbinguni, sijui Mikaeli, sijui nani, wale wote ni watumishi wako wewe. Kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu mamlaka alionayo kule mbinguni ni mfalme, anatumikiwa. So na wewe kwa sababu ni Mungu mdogo, ni lazima unatumikiwa. Malaika wanatoka kule kwa ajili ya kuja kufanyaje? Twende tu utanielewa. Haleluya. Utanielewa. Kwa hiyo haya maisha ambayo tunaitwa kurudi sasa baada ya kupotea yalikuwa ni maisha yetu tangu mwanzo. Kwa hiyo tunaitwa kurudi kwenye nafasi tuliyoipoteza ya kimamlaka. Ahadi tulizo nazo, unajua ni hivi, wewe si una kwamba neno linasema wewe nafikiri unaelewa kwenda mbinguni tu, hujaelewa. Ni hivi, sisi kuitwa huku kwa Yesu, ishu ya kwenda mbinguni sio swala kwamba tuwe na uzima wa milele. Wewe si unaelewaga tu hicho kitu? Ni hivi sasa. Uzima wa milele, it was our life style. Yaani uzima wa milele, kwa sababu angalia hiyo hiyo Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 17. Anamwambia Mungu wa Adamu wakati anamalizia maelekezo, walakini matunda ya ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda utakufa hakika. Uzima wa milele sio kitu kigeni, it was our lifestyle since before. Kwa tunapokuja huku ni kama tunarejesha tu style yetu ya maisha kwanza. Na do you know why anasema atatupeleka mbinguni one day? Kwa sababu Biblia inasema hivi, sote tutabadilika kwa dakika hii. Kwa nini tunabadilika? Kwa sababu huu mwili sasa akituacha kwenye huu mwili tutadanganywa tena. Kwa hiyo anatubadilisha ili tufanane na mili ya wapi ambayo haiwezi kugeuzika. Yeremia 29:11. Sasa tunaanza kuchemka, si ndio? 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Sio taratibu mtumishi. Hivi maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Maana yake ni hivi. Mungu ana, hebu nisaidie kumwambia jirani yako, Mungu anakuwazia wewe. Na anachokuwazia ni mawazo ya amani. Hivi ndugu yangu, unajisikiaje kupata mtu wa kukuwazia kwenye haya maisha? Sasa hivyo ndivyo ilikuwa maisha yetu tangu mwanzo, kwamba yani sisi Mungu anatuwaziaga tu yeye. Ndio maana unaona alipotuumba anawaza tutakula nini, akatupa kila kitu, kwa sababu anajua anatuumba. Yani sisi ilikuwa tu ni kutawala, yani kwamba utatawala samaki wa baharini na ndege wa angani. Ndio maana nakwambia hayo yote unaenda tu kuyatawala yako. Yani nimeshakutengenezea life, yani ule maisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hayo maisha tulipopewa pale mwanzo ilikuwa ni kula maisha, lakini huku tunaishi milele. That's why Mungu sasa anakuita huku akupe uzima wa milele. Halafu anamwambia Petro, unakumbuka ule mstari Petro anamwambia hivi, sisi tumekufuata wewe, tutapata nini? Anamwambia hivi, hapa duniani mtapata mara 100 na kisha uzima wa nini? Maana yake ni hivi double. Yaani maisha yetu mwanzoni pale yalikuwa ni kula maisha na tunaishi milele. Ndicho kinachokuja sasa pale Yesu anapokuinvite, anapotuinvite kuja tumwamini, turudishe uhakika ndani yake. Maana ndio maana anasema ukimwamini. Ukimwamini manake ukinipa uhakika, kwa sababu kitu pekee ambacho Mungu kinaweza kikamrudisha awe na mamlaka juu yako ni nafsi yako kukiri kwamba ninakuamini. Yaani kwamba kama vile ulivyomwamini shetani akatake place, sasa useme nakuamini Mungu, Mungu anaingilia kati katika Kristo Yesu, unahamishiwa upande huu, maisha yanaanza. Halafu yakianza maisha, unakula maisha, halafu kinachofuata na uzima wa milele unakuwa ni sehemu ya kwako. Angalia sasa, ni mawazo ya amani wala sio. Sasa anachotaka hapa, unajua hiki kitabu cha Agano la Kale unachokiona chote hapa, Yesu alikuwa hajaja hapa Yesu, ila dhambi ilikuwemo tayari ulimwenguni, Biblia inasema, na tayari watu walikuwa wameshaanza, walishaasi. Unaelewa? Mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya nini? Wala sio mabaya. Kwa maana ya kwamba anakwambia hivi, yani mtumishi wa Mungu, kwamba mwanangu, Usifikiri kwamba mimi nakuwazia mabaya kama shetani alivyokudanganya pale bustanini. Mawazo nilionayo juu yako ni ya amani. Kwa hiyo ukiona nakwambia rudi kwangu, sio kwamba nakuwazia vibaya, nakuwazia vizuri. Ndio anasema ni kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Yaani nikupe kesho ulioipoteza. Yaani yale maisha uliyoyapoteza nikurejeshee tena. Ndio maana anasema mahali fulani kwamba nami nitawarejeshea miaka yenu iliyofanyaje. Nisikie amina kubwa kama unanielewa. Nisikie amina kubwa kama unanielewa. Sasa kwa nini unaelewa Mungu anataka umwamini kwenye kila kitu? Yaani neno imani, yaani kumwamini Mungu ndio wimbo wake. Niamini, niamini, niamini. Umwamini kwa nini? Kwa sababu kitu pekee ambacho kinaweza kikampa Mungu kufunction juu ya maisha yako wewe awe na authority ni kumrudishia ule uhakika, alafu achukue. Yaani ukishasema tu na Yesu na kukiri wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Mungu anaingia nti. Kama huyu ni wangu sasa. Unaelewa maana yake? Si ndio? Maana mpaka mtu anayesaidika ni yule aliyekuhamishia moyo wake akakubali kwamba kwa kweli kwako tu nimeisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa mtu wa Mungu, kwamba kuna kesho yako ambayo yalikuwa ni maisha yako. Kuna siku zako za maisha ambazo zilikuwa ni lifestyle yako. Kula bata la maisha. Yaani ni hivi, aliposema nenda katawale, kamiliki, sijui kafanyaje. Yaani hivyo vitu tayari vipo. Sisi ilikuwa sio issue yetu kutafuta maisha. Yaani sisi, yani Mungu alipotumba sisi hakutumba tuje tutafute maisha. Ndio maana sasa unaelewa. Bwana asifiwe. Hatujaumbwa kwa ajili ya kupigania maisha. Yaani sisi kuhangaikia mkate sio maisha yetu. Ni kwamba sisi tulipoumbwa tulikuta kila kitu. Ndio maana Yesu anapokuita huku hakuiti ili uje tena uanze kuhangaika na maisha. Hivyo anakupa tu ni vya kwako, ndio maisha yako. Na ndio maana uangalie sana. Ukiona huko kwa Yesu na unapambania maisha tena kwa nguvu kama mataifa, hujamwamini Mungu. Yaani kwamba namaanisha hujamwamini nani? Kwa sababu wote wanaopambaniwa na Mungu wameresti. Ndio maana anasema hivi, nikishawatua mizigo yenu, niwapu, anaita njoni kwangu ninyi nitawapu. Sasa huku ndani ya Yesu tunahangaika tena, unafanya nini? Manake kuna mashida mahali kwenye wokovu wako. Manake ni kwamba ndio maana ni issue sana uelewe, utapiga mark time, wokovu utakuwa wa miaka 100 unao, lakini maisha ni magumu, kila kitu unakiona. Kwa sababu gani? Bado hujampa Mungu moyo wako ili apate authority ya kukumiliki, ila tu umejichanganya huku. Kwani anasemaje Paulo? Walikuja kwetu lakini hawakuwa. Hata kwenye wokovu watu wanakuja tu, lakini sio bado wa Mungu, wanafuata vitu. Unajua, kwa kadiri ukiona unajibanabana kwenye maisha, unaishi vibajeti vingi, yaani wewe 50 iko wapi? Huna imani wewe huna imani. Na maisha yako yataendelea hivyo hivyo kwenye 50, kwa sababu ni ishara ya kutokumwamini Mungu. Kwa sababu wote wanaomwamini Mungu hawaishi hivyo. Ukiwa mtu uliyemwamini Mungu tayari, manake unapambaniwa na Mungu. Manake ni hivi, haubaki tena. Akawa ananiambia usiogope maisha, mtumishi. Akawa ananielezea kuhusu maisha yake, testimony, testimony, testimony. Usiogope maisha. Unaona kama sasa hivi Mungu alivyokusaidia, ulikuwa kwenye chumba peke yako ulianza kuishi. Mungu amekukuza, sasa una familia. Mnakula, mnaendelea na maisha, lakini hampungukiwi. Sasa kadiri unavyoongezeka, usiogope kuongeza hatua nyingine. Kwamba chumba hiki ni cha 100,000, nitaweza. 200,000, nitaweza. Sisi tuliomwamini Mungu, kwa sababu hatupambani wenyewe, tunapambaniwa. Manake ni kwamba wewe nyumba bei gani? Sasa hivi mimi nina familia, siwezi kulala na mwanangu. Nahitaji ni watoto wakizaliwa wakikua waende chumba chao, sisi tuendelee na mama kula maisha. Kwa hiyo sasa tunahitajika vyumba viwili au vitatu na cha tatu cha mgeni. Lakini wewe hapana. Hiyo haya ma apartment hamna kabisa. Mnang'ang'ana kuishi kwenye, yani kwenye kiwango fulani kama maisha. Yani nyama kama ule wakati nyama wakati wa Christmas. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Ni ishara ya kwamba haujamwamini Mungu. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Maanake ni kwamba una step mbele kuongeza hatua, sio kwa sababu wewe unajua itakuwaje, lakini unajua nyuma yangu there is a power of God who is fighting for me every day. God is fighting for you, brother. Mungu anapambana kwa ajili yako rafiki. Hatuhitaji kuishi maisha ya hofu. Ndiyo maana inakuwa ni changamoto hata kuaminisha wengine, kwa sababu sisi wenyewe huku ndani tulio na Mungu, tunayemsema Mungu, maisha yetu yanaonekana bado kama yamekwama, kwa sababu huyu Mungu hatujamwamini. Hivi unaelewa kwa nini mapagani yanafanikiwa kwenye miungu yao kule? Kwa sababu yakishaenda kujisacrifice kwa shetani yanajimaliza, yanajua yani sasa hivi likiambiwa tu toa sadaka hii alafu endelea na mambo yako, halina wasiwasi. Unaelewa maana yake? Sikwambii uende kwa Kalumanzila, maana akili zako nazijua. Mchawi imani. Yaani umpe tu Mungu moyo wako. Ndio maana angalia, Mungu alipomwamini Ibrahim, unajua balaa alilomfanyia Ibrahim? Ambia sasa nitaionyesha dunia. Unaelewa kwa nini Ibrahim anaitwa baba wa imani? Sasa nitaionyesha dunia kwa sababu umeniamini. Acha hofu, acha mashaka. Unaona kabisa kwa sasa hivi urembo wako ulivyo hivi, handsome boy, pamba unazokula, kuishi kwenye vidirisha vya hivi sio pake. Achana na hivi vidirisha, katafute aluminium mwanangu, chumba cha aluminium, ingia mle. Alafu mwambie Mungu, Mungu nimesogea hatua. Kama ulivyomtoa Ibrahim kwa imani na yeye akakubali. Biblia inasema mahali fulani Ibrahim akatoka katika nchi yake asijua aendako, lakini ilikuwa ni hatua ya imani. Na anasema katika kitabu cha Waebrania, naye akiisha kuiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuiamini. Ziko ahadi ngapi za Mungu kwenye hili neno? Lakini angalia wewe ulivyo na mashaka. That's why hautakuja uonje radha ya ahadi yoyote ya Mungu humu kama imani yako ni ndogo. Pointi ya kwanza, kutokuwa na imani itakukwamisha kupokea kitu au ahadi kwa Bwana. Yakobo 1:6 mpaka 7. Yakobo 1:6b mpaka 7. Maana mtu kama yule mwenye shaka, sawa? Maana yake ukiona anasema mwenye shaka ni mtu asiyekuwa na imani. Maana mtu kama yule asidhani, yani kama una mashaka usije kuthubutu kufikiri kwamba kuna kitu utakipata kwa Mungu. Hizo ahadi zake utazisoma kama stori za Ngoswe na nani. Yaani kwake tabakia tu Biblia kama story. Ndio maana ukiisomaga unaisoma tu, mfalme akafanya hivi, Mungu akampa Elisha akapiga maji, sijui nini na nini. Yaani unasoma tu. Si ndio? Unajifurahisha, unajiburudisha. Ehe, asizani. Hilo ni neno langu au ni neno la Mungu? Kwamba mtu kama yule asizani kwamba atapokea kitu nini? Nakuuliza swali, hivi maisha yako unavyoishi, unaishi kwa kufanya hatua za imani au umejawa na mashaka? Unajibu, jijibu mwenyewe. Angalia tu maisha yako, matokeo yake yalivyo. Yaani unavyopiga hatua kwa shida kwenye maisha yako, angalia. Hiyo itakudhihirishia. Mtumishi wa Bwana, andika pointi ya pili. Jiombee kwa Yesu kwamba imani yako isitindike kwa Mungu wakati wa kupepetwa. Ehe, mapepeto, mapepeto. Pointi muhimu sana hii. Kwa Mungu wakati wa kupepetwa na shetani, ili uendelee kuhesabika kama mrithi wa ahadi kwa Mungu. Jiombee. Bwana asifiwe. Jiombee kwa Yesu kwamba imani yako isitindike. Wakati imani yako isitindike kwa Mungu wakati wa kupepetwa na shetani, ili uendelee kuhesabika kuwa kama mrithi wa ahadi kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Halafu naomba tusome ile Luka 22:31 32 ili uelewe. Tasoma mwenyewe. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako.
Bwana asifiwe. Majaribu yapo ndugu zanguni. Bwana asifiwe. Majaribu yapo. Haleluya. Haleluya. Majaribu yapo. Maneno haya Yesu anamwambia Simoni katika zile dakika za mwisho za kupelekwa wapi? Msalabani. Haleluya. Anamwambia Simoni, Simoni, shetani amewataka ninyi apate kufanyaje? Kuwapepeta kama vile nini? Manake Yesu hawa hawajaona, ila Yesu amemuona shetani anawamendea kwenye kuwaingiza kwenye nini? Mchakato. Wapimwe imani. Ukiona kupepetwa, manake ni kupimwa, amewataka apate kuwapepeta, manake awapime, awajaribu. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isifanyaje? Isitindike. Anachokimaanisha hivi, ninyi wote mtaingizwa kwenye majaribu, ndicho ninachokiona. Lakini mtakapoingizwa, nilichokifanya mimi nimekuombea wewe imani yako isitindike. Manake ni kwamba wewe ndiye utakuwa mwokozi wa wenzio, kwa sababu nawaona wenzio watakuwa nyanga nyanga mkishapitishwa. Imenibidi nitafute mtu mmoja wa kumuimarisha imani ambaye ni wewe, kwa sababu wewe ukishatoka kwenye jaribu utakuwa imara, maana nimekuombea. Ila wenzio watakuwa na hali mbaya, kwa hiyo wewe utakuwa na kazi ya kuwaimarisha tena. Kinachoimarishwa ndugu zangu ni kiko imara. Kiko imara kinachoimarishwa. Nauliza tena, kinachoimarishwa ndugu zanguni si ni kidhaifu? Manake ni kile ambacho kimekuwa tayari kwenye hali, kinatiwa nguvu. Ukiona umeingia kwenye jaribu, umeyumba, sawa, umeyumba, ni hivi, kuna kitu ulisahau kule nyuma cha kufanya. Yesu anapandishwa na shetani siku 40 anafunga, yuko kwenye maombi, and you see Jesus still strong. Yesu bado yuko imara mpaka anamshinda shetani. Anafika mahali anamwambia nenda zako shetani. Na uelewe kabisa, Mungu anatarajia jaribu linapokuja kwako, likishaondoka likuache ukiwa imara, imani yako bado iko hapo. Unaelewa mtumishi? Na ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu akisha kuvuka lile jaribu baada ya kuwa amemshinda shetani, Biblia inasema wakaja malaika wakamtumikia. Kuna reward kila unaposhinda mtihani. Ndio maana anayeshinda mtihani wa darasa la kwanza haachwi la kwanza, ila ukishashindwa unabaki lawa. Mwambie Yesu, ninakuomba kipindi cha jaribu kitakapokuja. Unajua wewe unafariki kwa nini? Yaani nimemwomba kabisa Yesu aondoe ili jaribu, hajaliondoa. Wewe umemwomba ukiwa ndani ya jaribu. Hatuombagi wakati tukiwa kwenye majaribu. Kama unaomba hivyo utakuwa na feri sana mtumishi. Maombi yanatakiwa kufanyika kabla hujafikia kipindi cha jaribu. Ukifika kwenye jaribu, unaelewa sijui. Hivi unawaona Shadraka, Meshaki na Abednego wanaingizwa kwenye moto, wanaamba shekerebo shekerebo shekerebo. Wanaingia kwenye moto wanazunguka tu watumishi. Walisha kule, yani hiyo sio shida zao. Wewe sasa unasubiri ukishabanwa kwenye kona. Yaani nimeamka asubuhi tumbo lina hata kuinuka siwezi. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ni kweli atakusaidia kwa neema yake, lakini hatuendagi hivyo. Shujaa wa kweli aendi kufanyia mazoezi vitani. Kula anaingia kwenye misheni. Ndio anasema vita vyenu ninyi sio. Sasa ndugu yangu huku unajisikia vibaya, afu huku unataka kupigana vita. Unaweza kweli? Si ndio maana uchomokagi? Sasa unanielewa vizuri. Imani, mtumishi wa Mungu, ndio kitu pekee kitakachokufanya uirithi kesho yako. Kwa sababu Mungu anasema ni kuwapa ninyi tumaini. Maanake mtumishi wa Mungu ni hivi, unajiona hivi ulivyo leo. Hivi ulivyo leo, unajua watu wengi changamoto ni hivi. Nisikilize kwa makini, utanielewa vizuri. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Maanake ni kwamba unapokuwa mwenye imani kwa Mungu siumbe, maanake ni kwamba wewe unaendelea kuhesabika kuwa mrithi mwenye haki wa ahadi za nani? Unaelewa kwa nini Ibrahim anarithi ile ahadi ya kuambiwa nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi? Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, alipouangalia mwili wake ulivyokuwa dhaifu, akamtazama na mke wake, pamoja na kugundua ule udhaifu, lakini akasema kwamba, akaja kinyume na kutarajia, akasema pamoja na udhaifu huu, lakini kwa ile ahadi aliyoisema Mungu, kwa imani tutavuka, tutafanywa kuwa mataifa. So siuangalii huu udhaifu, haijalishi tumezeeka kiasi gani, haijalishi maisha yakoje, haijalishi ninapitia nini sasa hivi, mimi macho yangu yanafocus kuitazama ahadi ya Mungu. Kwa hiyo anytime ni lazima ujifunze kufocus kutazama ahadi za Mungu na sio unachopitia sasa hivi. Shida ya watu wengi wanaishi leo kwa kuitazama leo, na sasa wengi wanaishi kutazama jana zao. Na ndio maana unaona wakati fulani maisha yako ni kama hayaendi mbele, yanarudi nyuma, na kama hayarudi nyuma au mbele, uko pale pale. Ndio maana mahali fulani anasema msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari. Tazama nitatenda jambo jipya. Manake kama Mungu anakuwazia mawazo kukupa tumaini katika siku zako za mwisho, means God, Mungu ana focus na kesho yako, sio leo yako. It means Mungu anakuambia njoo na mimi katika mtazamo wa imani, tutazame kesho yako, achana na sasa hivi, kwa sababu jana imepita, leo ndo uko mbeleni, ndiko unakoelekea. So you have to trust me. Ni wanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Manake God, Mungu anahitaji moyo wako wote. Ukishampa moyo wako wote, manake mnasafiri kwenda mbali. Acha kutazama jana yako. Rafiki yangu, ka boyfriend tu hata mbele na nyuma hakana. Kalikuacha jana, wasi unajitazama, au mimi nikoje? Au sina zile T3. Unatokea kwenye familia duni ya maisha ya maskini, unaanza. Ndio maana wakati fulani ni changamoto. Mungu atusaidie sana. Kuna watu Mungu anawafunuliaga maono makubwa sana kwenye vichwa vyenu. Mko hapa. Na wewe ni witness, ni mashahidi. Mara kadhaa Mungu anakuwekea mitazamo mikubwa kwenye kichwa chako, lakini unaibinya. Kama vile Musa anamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao? Maana unatazama hali yako, unafikiri ni wewe unayekwenda kujipambania. Kumbe Mungu anakuita kwa jicho la imani, usafiri naye kwa imani. Ujione unafungua kampuni ya kwako. Ni maisha yako mtumishi, nimekuambia. Yani wewe haubati. Yani wewe kuwa na maisha ya maana sio kitu cha kukitafuta kwamba yani hiyo ndio lifestyle yako, una mamlaka. Ila anachokifanya shetani anakujaza mashaka ili upunguze uhakika kwa Mungu. Halafu kishapunguza uhakika, najua huwezi kupokea kitu, utabaki kuwa wa kwake kutawale. Mwisho wa siku jehanamu wote. Na unajua kwa nini? Kwa nini Mungu hataki uende jehanamu? Mungu hakukuumba wewe uende kuteketezwa jehanamu. Yaani jehanamu wewe sio sehemu yako. Ile shetani alipoasi kula alifukuzwa, alafu Biblia inasema hivi akapewa muda mchache tu. Sasa ndio maana unaelewa lile andiko la kwamba inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake ni hivi, Mungu alikwisha kuweka sheria kule mbinguni kwamba atakayeasi yoyote mshahara wake ni kufa. Na ndio unaelewa sasa kwa nini Mungu anamwambia Adam kwamba mkisha asi, mkivuka huu mpaka, mimi siwezi kuhangaika na nyinyi, mtakufa ili tumalize biashara. Lakini bado upendo Mungu kamtuma. Hivi kweli ndo tunamaliza hivi na huyu mtu? Hapana. Anamtoa Yesu kwamba nimeingia gharama sana hawa watu, siwezi kuwaacha hivi. Kwa hiyo kama unaenda jehanamu unalazimisha uende kwa wewe. Ila jehanamu sio portion yako. Na anasema kwamba mtapata mara 100 duniani kisha uzima wa milele. Maana yake uzima wa milele, yani wewe kuendelea kuishi ni maisha yako. Jehanamu sio kwako. Hey, ingekuwa leo niko kwenye uinjilisti wa nje ningewaambia hivyo unajielewa? Nitakukanyaga. Ndio maana sasa hivi kuna manabii mpaka wanapokea upako unakanyagwa kwa sababu huelewi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni hivi. Muamini Mungu. Muamini nani?
Acha ku focus, yani jana yako, leo yako isikusumbue. Jana ulilala njaa, it is okay. Leo umekwama, it is okay. Usihangaike na jana na leo, achana navyo. Focus to your future. Kwa sababu ni hivi, maisha yako ya mbele yana maana zaidi kuliko ya jana. Ndio maana hatutembeagi hivi. Tunaendaga wapi? Means kwamba Mungu amekuumba wewe ni wa kwenda wapi? Kwa nini macho yakuwekwa huku? Wewe una macho huku. Sasa umepewa uangalie mbele, maana yake ni nini? Ndio maana Yesu anakwambia hivi, kwa mtini jifunzeni. Maana yake ni kwamba kuna vitu vingi tulivyoumbiwa humu vya kujifunza na jitazama. Hivi mimi nimeumbwa macho yanaangalia kule, pua iko huku, natembea naenda hivi. Sasa wewe unatembeaga hivi hivi, kweli utaifikia ile kesho? Au tu uko pale pale? Eh? Twende twende twende. Sawa mtumishi. Eh? Wewe unajiona mwenyewe unaenda. Mtumishi wa Mungu, mimi nataka nikutie moyo. Mimi sijui unapitia nini kwenye maisha ya kwako. Sijui jana yako ilikuwaje. Yamkini jana yako imejaa maumivu, imejaa mashaka. Wengine tuko hapa, yamkini hata darasa la 7 ilikuwa ni issue. Lakini nataka nikwambie, yani ni hivi, sisi maisha Mungu aliyotutengenezea pale kwenye mwanzoni pale, maisha tuliyokuwa nayo, awe amesoma, awe hajasoma, anakula nini? Bata. Mimi nisumbue, mimi sijaenda chuo kikuu nisumbue. Mimi sijasoma eti baba yangu sio Moi nisumbue. Hivi. Ndio maana mimi nasema Mungu akiwa upande wetu, hata makofi upigi, kwa sababu ndivyo ulivyo. Haya mambo ya dunia achana nayo, haya sikubabaishe, sijui usome ndio ufanyaje, achana nayo. Angalia kina Daudi wanawekwa kwenye ufalme, walikuwa na PhD wale. Kachunga kondoo tu, Biblia inasema kwenye Zaburi kakatolewa nyuma ya mazizi ya kondoo kakapandishwa. Yaani CV zangu kabisa hizi watazikubali. Pale wanatakaga tu CV za hivi, huna imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Manake sisi maisha yetu ni kwa imani. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ndio maana Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Fika mahali uwe na hasira, ukielewa uwe na hasira. Yaani unatembea kifua mbele. Sisi hatubabaishwi na mifumo ya dunia. Hatubabaishwi na mifumo ya dunia Bwana. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu akaniongezea jambo. Yaani ni hivi, haijalishi una hela mfukoni, huna. Sawa mtumishi? Ila ikitokea mtu amejichanganya, anakuletea dili au anakuuzia kitu, mwambie nipe dakika 2 au nipe siku 2. Usikatae. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja juzi kati pale nikawa ninapita niko kule kazini. Nafikiri yule kijana sio alinionaje. Kaniambia karibu angalie magari brother. Kwenye hadi ya magari. Karibu angalie magari brother. Kamwambia asante nitakuja. Bwana asifiwe sana. Yaani watu wa imani unawaona kutokea mbali jinsi wanavyoonekana, wanaonekana ni watawala. Ni kweli mfukoni yamkini wamechalala hawana hela, lakini ukitazama jinsi wanavyoonekana unajua aka kablaza kana sura ya hela aka. Bwana asifiwe. Ukinitazama mimi unaona njaa. Niangalie vizuri, ukiona unaona njaa kwangu juu hujanitazama vizuri. Unanitazama kwa vipimo vyako wewe. Ukiona mimi ni wakufeli, yani wewe tu akili zako umenitazama kwa kunipimia hivyo. Yani wewe ndo zimeishia hapo. Lakini Mungu anayenijua mimi akinitazama, anasema naliona giant, naliona shujaa, naliona lisilowezekana, nayaona majitu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Didin, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana katika hey, Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana katika. Nisaidie kupiga kitu. Dum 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 dum. Lala, utaamka kesho. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna muda najisikia raha. Mimi sijui, najisikia raha. Unajua kuna wakati kwa kweli, unajua mara nyingi sana mke wangu utamsikia wakati fulani vitu visipoenda sawa. Unajua kuna wakati kweli tu, sikatai mtumishi, lakini utamsikia mke wangu anakuja, unajua wewe baby ndio tunakuonaga imani yako ni kubwa, niombee. Hey, unashangaa kule kwenye biashara zake anakuambia, unajua siku mbili hizi tatu naona kabisa mzigo haujafanyika, yani sijapiga mzigo. Kwa hiyo sasa nakuonaga, unajua mwenzangu wewe umejaliwa imani kubwa, niombee. Sisi Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuwa. Yaani ni kwamba watu wanapokosa tumaini, watu wanapoona hawana majibu, wakikutazama wewe waone kwamba kuna kitu cha ziada unacho. Ndio maana Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi. It means kwamba wewe unatakiwa kuwa helper, wewe umeumbwa kuwa msaada, uko ndani ya Yesu. Watu unatakiwa kuwaonyesha kwamba majibu bado yapo. Daktari alichokisema kisikuhangaishe. Haleluya. Ufike mahali useme mimi kubabaishwa na mtu tu, mtu no. Mimi kubabaishwa na mambo ya maisha si nini, no. Sasa wakianza wenzio kusema kule wa kule duniani, na wewe umeshaokoka, umeshampa, unaanza sasa. Angalia unavyomfelishaga Mungu. Hey, unajua sasa hivi hiki kipindi kwa kweli mambo ni magumu. Acha tu mama fulani. Wewe kabisa uko kanisa, alafu unategemea tukamhubiri mtu aje kwa Yesu aokoke. Ah, mwanangu misha haziendi kabisa. Kweli bwana, unajua yani sasa hivi mishe mwanangu haziendi. Na tano mnagonga, lakini tujitie. Unajua wakati fulani anasema yani tungekuwaga tunapendeza kama imani zetu, yani imani zetu ziwe zimependeza kama tunavyonyukaga kanisani wakati fulani, tungekuwa mbali. Kuna mtu hapa bado analia mapenzi. Unajua mtu wa Mungu, kuna vitu naviongelea hapa utavilileti tu na maisha yako, unajua wewe mwenyewe. Eti kweli kweli kweli, mlo wa siku moja unakunyima kuona kesho ya maana. Kukwama kodi, sijui unaona kodi nini, na tena kodi haijakwama. Mungu tu bado analifanyia kazi, ila tu wewe ndo anataka kupe ila ubabaifu wako sasa, kwa sababu bado unamilikiwa kule. Ukishaweka tu mashaka, shetani amekuingilia. Sasa anasema nawezaje kumsaidia mtu yuko upande mwingine? Maana wakati fulani akasema mtu mmoja akasema, nisamehe kutokuamini kwangu, naomba nisaidie. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Tuandike point ya mwisho. Nashukuru Mungu. Ukipoteza uhakika kwa Mungu, umepoteza na kesho yako ya ahadi. Ukipoteza uhakika kwa Mungu, umepoteza na kesho yako ya ahadi. Ebrania 3:16 mpaka 19 utasoma for your time. Ebrania 4:1 mpaka 3 utasoma for your time. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, ukipoteza uhakika kwa Mungu na kesho yako imefanyaje? Mtu wa Mungu, kuna maisha huku Yesu Mungu amekurudisha huku kwenye maisha yako. Yaani huku ndiko kwenye maisha yako. Hauyaoni kwa sababu bado wakati mwingine una mashaka. Na hii mistari ukishaisoma vizuri utagundua kwamba Mungu anawatoa watu kule taifa la Israeli kwenye nchi ya utumwa. Halafu Biblia inasema ni akina nani walioasi ambao hawakuamini? Ndio hii mistari nimekusomea. Sio wale Mungu aliowatoa kwenye nchi ya utumwa. Halafu baada ya kukosa imani waliangamizwa jangwani. Maana ukiangamizwa jangwani na kesho yako imeishia hapo. Hii ni safari ya imani. Yaani sisi maisha yetu ni ya imani. Ndio maana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Yaani mwenye haki wangu mimi haoni kipindi kimebadilika, haoni majira magumu. Yaani yeye kwake mchana na usiku vyote is the same. Ndio maana Biblia inasema Mungu ana njia zake hata kwenye kisulisuli. Yaani Mungu yeye anapitaga tu hata hapa kwenye mti ana njia. Ndio maana anasema njia zangu sio kama za kwenu. Ndio maana anatuambia tumtumaini yeye. Kwa sababu yeye, yani yeye hata hapa ukuta anaona njia. Yaani mnapita hapa. Hii? Au hujaelewa kwenye Matendo ya Mtume hujasoma ile kwamba Paulo anasema mahali fulani. Ni kweli kwamba pengine mimi ninaweza nikatiwa kwenye kifungo, lakini neno la Mungu halifungwi. Mungu hafungwi na majira. Mungu hazuiliwi na nyakati. Mungu hatuwezi kumpima kwa majira yetu sisi. Mwimbaji mmoja nampenda nyimbo zake. Sitafsiriwi kwa haya machozi na magumu mimi. Tumishi, wewe unasema tu, wala mimi sikulazimishi, wewe tu, si unachagua, wewe tu unachagua. Lakini nataka nikwambie neno la mwisho. Wewe ni kiumbe la ajabu ambalo hata shetani mwenyewe anakuogopa. Kwa sababu kama maandiko yananiambia shetani anatetemeka na kuogopa kwa ajili ya Mungu. Kama wewe uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana una mamlaka the same, shetani anakuhangaikia wewe. Na ndio maana anasema akikumisi dakika moja umemuumiza, ndio maana anahakikisha anakubinyabinya ubaki pale pale. Una mamlaka yasiyo ya kawaida ya kiungu. Ndio maana anasema Yesu anawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtauambia hata huu mlima ng'oka uende kule. Yaani huu maneno mengi hamna. Brother, si wewe umeona hivyo? Ngoja kesho. Yaani usijieleze. Unajua shida ni kwamba mwenye imani hajielezi sana. Hajielezi sana. Tukimalizana tumemalizana. Umeona hivi flesh. Mtoto anakubabaisha na nyumba yake eti kwa sababu nini anakuja na maneno kibao, na wewe unaanza kuyoyoma. Wakati fulani uvimbe tu mwambie hivi, hii nyumba shilingi ngapi? Yaani mtokee tu wakati mwingine mwenye nyumba yako. Sasa simu kubwa tunaishi wengi bado tunaishi kwenye kupanga. Na wakati mwingine tumepanga tunapenda kwa sababu sio hatujajenga, tuna nyumba ila tumepangisha. Yaani kwamba tunajisikia tunayo nafasi ya kuendelea kupanga. Nikamwambia watu fulani siku moja, nilikuwa nahubiri mahali fulani kwamba hivi wewe una mashaka gani? Kama Mungu bado anakupa hela ya kulipa kodi, una haraka ya kujenga ili waje? Kwanza hapa duniani sio kwako. Kwani Paulo anasemaje? Wenyeji wetu sisi huko wapi? Ndio maana anasema tukiwa na mavazi na chakula tutalizika na hivyo. Ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Ni nyumba, kukosa nyumba au kulala chini au hakuna. Haleluya. Muulize tu hivi shilingi ngapi hii nyumba yako shilingi ngapi? Huku nampa na kodi siku hiyo amekuja, hivi nyumba unaiuzaje? Nilitaka ni kiwezekana nilitaka nichukue kama utakuwa tayari. Wewe naye, hebu acha mambo yako, tutaongea siku nyingine. Nikamwambia mimi namaanisha. Mwenye imani hataniagi, mwenye imani anamaanisha. Haleluya. Tokea tu, yani utakokotokea, ingia. Ambia hivi hivi kinaendeleaga nini humu? Hichi na hichi na hichi shilingi ngapi? Hivi aga na lindoto limoja namwambiaga brother siku zote, naipenda gari inayoitwa V8. Halafu na ile nini inaitwa Alphard. Yaani mimi natakaga itakuwa kwa jina la Yesu. Siku moja Mungu atanipa ma V8, hilo li V8 natakaga tena lile jeusi. Yaani kwamba unaona namwambiaga na kamwili kawe haka haka kadogo. Nikipanda mle yani mtu afikiri linaloendesha mle lina mwili. Ila sasa nikifungua kadirisha nangaa kablaza tu yani kamwili kake kama hivi. Sisi ndo akina Tony Kapola. Tuna push mandinga nini kwa Yesu, yani hamna shida. Sina wasiwasi na itakuwa. Wewe hata usipokubali mimi hainisumbui. Nyinyi si wanadamu tunawajua. Nyinyi wanadamu tunawajua. Hampendi maendeleo ya wengine. Lakini sasa kitu gani kitakachowatenga? Au ni nini kitakachowazuia? Mungu akiwa upande wangu mimi nafanyaje? Kwa hiyo wewe ukubali usikubali mimi napeta tu. Wewe ni Mungu wa ajabu.
Unafanya maajabu. Tuimbe pamoja. Pale ninaposhindwa, unafanya mwenyewe. Unafanya mwenyewe, wewe ni Mungu. Anafanya maajabu. Pale ninapo
Pale ninaposhindwa, unafanya mwenyewe
si mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Endeleza pale zaidi.
zaidi ya fahamu zangu, zaidi ya mawazo yangu,
Come on bro. Come on. Zaidi ya akili zangu, zaidi, zaidi ya mawazo ya, zaidi ya upeo wangu, zaidi ya upeo,
zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya upeo wangu,
zaidi, zaidi ya.
zaidi ya mawazo yangu,
Come on, come on. Nasikia sauti tamu za imani. Zaidi ya, glory to God, glory.
zaidi ya upeo wangu,
Hey, zaidi.
zaidi ya mawazo yangu,
Namuona Yesu akiwa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Zaidi ya upeo.
zaidi ya upeo wangu,
Hey, zaidi, zaidi.
zaidi ya mawazo yangu,
Hey, zaidi.
zaidi ya upeo wangu,
Namuona mtu mmoja anaimarika. Hey, zaidi.
zaidi ya mawazo yangu,
Naiona nguvu ya Mungu inakunyanyua tena. Zaidi.
zaidi ya upeo wangu.
Hey, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu.
Wewe ni Mungu wa ajabu,
Nataka niwasikie sauti hizo hizo za imani. Unafanya maajabu pale ninapo.
unafanya maajabu pale ninaposhindwa,
Usipopaweza wewe, Mungu anapaweza, usiogope.
unafanya mwenyewe
Zaidi ya mawazo.
zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya upeo wangu,
Ni nani atakayewahukumia adhabu walio ndani ya Kristo?
zaidi ya mawazo yangu,
We are unlimited. We are unlimited.
zaidi ya upeo,
We are unstoppable. Hey, zaidi.
zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya upeo wangu,
Come on, come on, come on, come on. Endelea tena zaidi, zaidi waimbaji.
zaidi ya mawazo yangu,
Wakati huo unapita mbele taratibu, unapita mbele taratibu. Njoo tu.
zaidi ya upeo wangu,
Wewe njoo tu taratibu. Kuna mahali umechoka, umezimia.
zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya upeo wangu, zaidi ya mawazo yangu,
Wakati mwingine unahitaji kutegemezwa kwenye maombi. Kama Yesu alivyomwombea Petro. Akamwambia nimekuombea ili imani yako isitingike. Endelea kuimba mwimbaji, endelea kuimba mwimbaji. Umepoteza tumaini, umepoteza tumaini, hauioni kesho yako. Njoo.
zaidi ya upeo wangu,
Yuko Mungu anayeweza kukupa uhakika. Waimbaji tuendelee.
zaidi ya mawazo yangu,
Tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Usiogope.
zaidi ya upeo wangu.
Thank you praise team. Sikiliza hili neno. Sikiliza hili neno. Neno usiogope limeandikwa mara 365 kwenye hii Biblia. Maana yake kwenye kila siku inayoenda kwa Mungu ni sawa na siku za mwaka. Kila siku Mungu anakuambia usiogope, nitakusaidia. Mungu anamwambia Yoshua, usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Nataka niirudishe tena imani yako, ile imani ambayo ulikuwa nayo kwa Mungu mwanzoni. Kumbuka wewe uko ndani ya Kristo sasa, maana yake umeajilia maisha yako ya kwanza. Wasiwasi unatoka wapi? Ni nini ambacho kinakusumbua? Mungu wako ana uwezo, anayeweza mambo yote. Anamwambia Ibrahim na Sara ya kwamba ni neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana. Mimi nataka nikwambie mchana huu wa leo, kuna lile jambo ambalo wewe unaliona linakupa mashaka. Anasema nitwikeni mimi fadhaa zenu zote. Peleka fadhaa zako kwa Mungu kwa kinywa chako. Fungua kinywa chako, alafu mwimbaji mmoja endelee kuimba tu.
Zaidi ya omba mwenyewe, omba mwenyewe, mwambie Mungu ni mahali gani, ni mahali gani, mwambie tu Mungu ni nini linalokutatiza wewe, mwambie tu, fungua kinywa chako kwa imani.
Mawazo ya zaidi ya upeo wangu,
Ni mchana wa kipekee.
zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya upeo wangu,
Zaidi ya Mungu, mchana wa leo wewe umenisaidia mimi tu kusema hili jambo.
zaidi ya mawazo yangu,
Hili neno nilimetoka kwako, sio neno la kwangu Yesu.
zaidi mawazo yangu,
Utukufu na heshima uwe ni wa kwako.
Zaidi ya upeo
Yamkini mahali fulani watu wako wamerudi nyuma, wamerejea, wamekuonea mashaka. Mchana wa leo tunaomba rehema.
zaidi ya mawazo yangu,
Popote ambapo tumekuonea mashaka, mtu wa Mungu omba, usifunge kinywa, omba.
zaidi ya upeo wangu,
Mwambie Mungu akurehemu popote ulipomuonea mashaka, akurehemu, akusamehe.
zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya upeo wangu,
Maana Biblia inasema kwamba Mungu anamuuliza Musa, watu hawa watanidharau mpaka lini kwa kutokuniamini? Maanake kutokuamini ni ishara ya kumdharau Mungu. Umemdharau Mungu bila kujua. Wakati mwingine unahitaji kuanza na maombi ya toba.
zaidi ya mawazo yangu,
Na maombi ya toba maana yake ni kwamba Mungu anapokusamehe au unapomwomba akusamehe, maana yake unamwambia Mungu, ingilia kati sasa unisaidie, nimekubali.
zaidi ya upeo wangu,
Mchana wa leo tumekubali ya kwamba Mungu, maisha ya raha mstarehe ni asili yetu, na kwamba e Bwana, wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye uliyetuumba kwa sura yako na kwa mfano wako.
zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya upeo wangu, zaidi ya mawazo yangu,
Sisi tu watawala, sisi tu wenye mamlaka.
zaidi ya upeo wangu,
Hata shetani anajua hilo.
zaidi ya mawazo yangu,
Mchana wa leo turejeshee tena imani. Imani zetu zisitindike. Imarisha imani zetu.
zaidi ya upeo wangu,
Mahali fulani zilipotindika, imarisha, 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 imarisha.
zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya mawazo yangu,
In the mighty name of Jesus. Imarisha, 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 imarisha mchana wa leo imani zetu Bwana.
zaidi ya
Yes. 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 Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa Bwana, sasa unikaribishe Bwana, narudi. Imba pamoja na mimi, imba kwa sauti ya imani.
Narudi
Kutoka
kutoka mbali,
sasa Bwana,
sasa unikaribishe Bwana, narudi,
Bwana, narudi,
narudi, narudi
kutoka
kutoka mbali,
sasa Bwana,
sasa unikaribishe Bwana, narudi.
Bwana, Hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nenda na huu mstari, Zaburi ya 125 mstari wa kwanza. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele. Imani yako ikaimarishwe kama mlima Sayuni. Imani yako imarishwe kama mlima Sayuni.
Amen.
Natembea ukijua kwamba imani yako ni imara kama mlima Sayuni.
Amen.
Kila utakachokwenda kukifanya kitafanikiwa.
Amen.
Hakuna litakaloshindikana kwako, kwa sababu Mungu akiwa upande wako unayaweza mambo yote.
Amen.
Bwana akubarikie na kukulinda katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Chapie Yesu makofi na vigelegele. Thank you. Thank you. Welcome, man of God.
Simpigie Yesu makofi mazuri. Wamama sisikii vigeregere. Haleluya.
Amen.
Nimebarikiwa sana na mtumishi wa Mungu Mwalimu Elias Sospeter. Bila kupoteza muda, nitoe matangazo mafupi. Wote mliohudhuria ibada hii ya kwanza msiondoke. Tumeandaa chakula, tutapata chakula kisha tutarudi tena na kuanza ibada yetu ya pili ya masifu na maabudu. Tutapokea na waimbaji wengine watakuwa wameshatoka kwenye makanisa yao na wageni mbalimbali, lakini nimewasiliana na mgeni rasmi saa 10 kamili atakuwa hapa. Kwa hiyo nikuombe usiondoke, tumeandaa chakula na uwe na amani. Mungu akubariki sana. Amen.